Kazi imeanza saa 1 usiku. Sio saa 1 mbili.
Jamani, habari za asubuhi.
Nzuri.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Basi.
Tukae.
Habari za asubuhi. Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni, na sasa tunaanza hafla yetu fupi ambayo tumewakaribisha kwa ajili ya kushuhudia. Kabla hatujaanza, naomba nimkaribishe mkuu wa kitengo cha mawasiliano aweze kutambulisha tulioko hapa. Karibu sana.
Jamani, habari za asubuhi. Najiuliza watu wakisalimiwa habari za asubuhi hapo wanajibu kama vile tumegombana. Labda Bena amewaua. Habari za asubuhi.
Salama.
Karibuni kwenye ofisi zetu za Bodi ya Mikopo hapa. Mi kazi yangu ni haiwezi kuzidi dakika moja, ni kutambuana tu. Mkurugenzi mtendaji wetu Dr. Bill Kiwia, naomba nitumie dakika moja kufahamisha nani wamo ndani. Kwa wageni, aliyekaa mbele yetu, nitaka kusema ni miwani, ila wote wawili wana miwani. Basi aliyekaa kiti cha katikati anaitwa Dr. Bill Kiwia. Bill Kiwia ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Lakini kulia kwake anaitwa George Mzirai. Yeye ni mkurugenzi wa urejeshaji na urejeshwaji wa mikopo. Kwa hivyo tutakuwa naye na yeye atapata fursa ya kuongea baadaye. Lakini upande huu ni wajumbe wa management team ambao nitaomba niwatambulishe kwa ujumla wao ili kutopoteza muda. Na row ya pili na yenyewe ni sehemu ya management na staff wa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Lakini kwa kipekee kabisa naomba nimsimamishe, unajua hapa mbele ED tumekaa tangia kuna ua, mwenyeji wetu anaitwa Anna Sabuni. Yeye hapa ndio ofisini kwake. Ofisi yetu makao makuu iko Dodoma, na Dar es Salaam tuna ofisi Tazara na hapa ambayo inahudumia kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Anna Sabuni yeye ndio mwenyeji wetu hapa. ED pia tumewalika kwenye hafla ya leo wadau wetu muhimu wawili, ni wanafunzi. Naomba nimsimamishe Jafet Makiao. Jafet Makiao ni mwanafunzi wa Q, atapata muda naye baadaye ya kuongea kuhusu kitu ambacho kimetukusanyisha leo. Naomba Naomba nimsimamishe Hadija Sultani, naye ni mwanafunzi wa Tumaini Dar es Salaam, naye atapata muda wa kuongea baadaye kuhusu kilichotukutanisha leo. Mkurugenzi mtendaji, pia tuna vyombo vya habari ambao ndio haswa wadau wetu leo watatusaidia kufikisha ujumbe. Tuna vyombo vya habari kutoka kwenye print, maana ya magazeti, kuna radio, kuna TV, kuna digital platforms. Lakini nani yetu iko live kwenye social platforms za bodi ya mikopo, Instagram na nyingine. Kwa hiyo ukisinzia watakuona huko ndani. Kwa hiyo tufuatilie kwa makini. Baada ya kusema hayo, naomba nimwombe George Mzirai aseme machache, alafu tukuombe uongee utuzindulie. Baada ya hapo tutaendelea kuongozwa na Upendo. Nakushukuru sana.
Jamani, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa George. Nitazungumza machache kumtangulia mtendaji mkuu ambaye ndio mgeni rasmi. Dr. Bill Kiwia, mkurugenzi mtendaji bodi ya mikopo. Kazi yangu mimi ni ndogo tu, kusafisha njia ili uje uzungumze machache na kutuzindulia kampeni maalum inayolenga kuongeza kasi ya urejeshaji wa mikopo. Pamoja na kazi hii, naomba nikushukuru wewe kiongozi wetu kwa kusisitiza ubunifu katika utendaji kazi wetu. Hii ya leo ni sehemu ya ubunifu huu. Tukuthibitishie kuwa tutaendelea kuwa bunifu kwa kuandaa na kutekeleza mikakati rafiki na shirikishi ambayo itatuwezesha kukusanya zaidi. Mkurugenzi mtendaji bodi ya mikopo, kuhusu kampeni ya Fichua, ninafahamu kuwa utaielezea kwa kina kwa kuwa wewe ndio mgeni rasmi wetu hapa leo. Hata hivyo, naomba nielezee masuala machache kuhusu urejeshaji na urejeshwaji mikopo. Najua baadhi yetu hapa hatujui tofauti, kwa maana ya tofauti ya urejeshaji na urejeshwaji wa mikopo. Urejeshaji kwa maana repayment ni malipo ya kawaida ya deni ambayo sisi hupokea kila mwezi, kwa maana ni zile regular repayment za watu ambao kwa lugha ya kibenki tunasema wako current. Urejeshwaji sasa kwa maana ya recovery ni kutumia enforcement, kwa maana kutumia nyenzo kidogo ili kufanya watu watii sheria. Sipendi kutumia neno nguvu, lakini kutumia nyenzo. Katika kampeni hii tunawafahamu wadaiwa kwenye kundi la pili, kwa maana ambao wanahitaji kupitia recovery. Kundi hili linajumuisha wadaiwa ambao wana sifa zifuatazo. Mosi, wadaiwa ambao wamemaliza muda wa miaka 2 ya matazamio, kwa maana grace period, tangu walipomaliza masomo lakini hawajaanza kurejesha. Na pili, wadaiwa ambao wapo mtaani, wana vipato na wanakula maisha, lakini hawataki kujitolea, kujitokeza na kuanza kurejesha. Mkurugenzi mtendaji bodi ya mikopo, sisi kama wasaidizi wako nikuhakikishie kwamba tumejipanga kufanyia kazi taarifa zote tutakazopokea. Aidha, tupo tayari kupokea maoni kutokana na utekelezaji wa awamu hii ili tukianza awamu ya pili kwa maana ya baadaye mwakani iwe na mafanikio zaidi. Ndugu mgeni rasmi, nichukue pia nafasi hii kuwafahamisha kwamba kasi ya urejeshaji na urejeshwaji wa mikopo imekuwa ikiongezeka. Mwaka 2016 tulianza na kiwango cha ukusanyaji kwa mwezi cha shilingi bilioni 2, lakini hivi sasa tunapozungumzia kiwango cha urejeshaji na urejeshwaji kwa mwezi kimefikia kwa wastani wa bilioni 15 kwa mwezi, ambayo ni hatua kubwa na tunatarajia kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe uzungumze na kutuzindulia kampeni yetu. Asanteni sana.
Habari za asubuhi tena. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi waandaaji wa hili tukio wamenisimamisha, maana mimi by profession nimetokea kwenye ualimu, nilikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu. Sasa ukinisimamisha, ndugu waandishi wa habari na MC, tafadhali udhibiti muda nitakaoongea, maana naweza nikaongea sana mwisho wa siku nikawachosha watu. Ndugu wanahabari, kwanza niwashukuru sana kwa kukubali wito wetu wa kuja kushirikiana nasi na kuja kujumuika nasi kwenye tukio letu hili muhimu sana. Lakini pia awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na kutupa afya ya kutuwezesha kufika hapa na kuweza kulikamilisha tukio hili. Sisi Bodi ya Mikopo tunathamini sana mchango wa wanahabari katika kuwafikia wadau wetu, na ndio maana tumewaomba mje hapa ili mjumuike nasi katika tukio hili ambalo kwa kutumia kalamu yenu, kamera zenu na vyombo vyenu kutusaidia kufikisha ujumbe wetu kwa wadau wetu. Bodi ya Mikopo ina kazi mbili kuu kwa mujibu wa sheria. Moja hapo ni kutoa mikopo, lakini nyingine ni kukusanya mikopo. Na hivyo basi hii ni sehemu ya kazi yetu, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kufika kwenu hapa. Leo ni siku nzuri, ni Ijumaa tarehe 28 mwezi wa Juni, na tumewaita mje hapa kwa sababu siku hizi kuna misemo mingi, na msemo wetu ambao unafahamika maarufu sana, tuna jambo letu. Kwa hiyo tumewaita ndugu wanahabari mshirikiane nasi katika hili jambo letu ili liweze kufanikiwa. Sio jambo baya, naomba mnielewe, maana mnaona kuna wengine wananitizama. Jambo letu hili ni zuri, lakini ni jambo la kizalendo. Kwa nini tunasema ni jambo la kizalendo? Kwa sababu jambo hili litasaidia au litachochea zaidi katika kuongeza uwezo wetu kama bodi ya mikopo kwenye kutoa mikopo, lakini kuongeza vile vile kiwango cha mikopo. Na hivyo basi ni jambo la kizalendo, na hii awamu ya leo ni awamu ya kwanza ya kuzindua hii kampeni ya Fichua kama mnavyoona kwenye mabango yetu. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa napenda niwape hali ya mrejesho wa mikopo, na namshukuru mtangulizi wangu ambaye ni mkurugenzi wangu wa urejeshwaji na urejeshaji ametoa. Lakini kwa ufupi labda niwape tu kwamba hali ya urejeshaji wa mikopo ni nzuri, na kwa sasa kiwango ambacho tunakusanya kama alivyosema mwenzangu ambaye ni mkurugenzi wangu wa urejeshwaji, tunakusanya takriban bilioni 15 kwa mwezi kutoka kwa wanufaika karibu 220,000. Wanufaika hao wako aidha wameajiriwa, wengine wamejiajiri au wana vipato, na wengine wamekuwa wazalendo pamoja na kwamba wamejiajiri, wamekuwa wazalendo na kuamua kurejesha, na baadhi yao tutawaonyesha hapa ili tuwapongeze na kuwashukuru sana.
Kasi hii ya urejeshwaji jamani ni nzuri, na ukiangalia kwa kulinganisha na wenzetu Afrika, sisi nadhani tunaongoza. Kasi ya urejeshaji kwetu sisi hapa bodi ya mikopo ni 70% na ni kiwango ambacho kiko juu kwa Afrika. Na vile vile sio Afrika tu, hata bara la Amerika Kusini pia sisi tuko mbali sana, maanake kule wenzetu wapo kwenye 55% au 50. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kwa kweli naomba tujipongeze kwa hili. Pamoja na takwimu hizi, tunafahamu kuwa kuna wateja wetu wengi wenye fedha walizokopeshwa na wana vipato ila hawajaanza kurejesha. Naomba nisisitize na narudia tena, naomba nisisitize, kuna wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu wako mitaani na wana vipato, lakini hawajitokezi kuanza kurejesha, na ndio lengo la kampeni yetu sisi ya leo, ili hao watu tuwaonyeshe kwamba tunawatafuta na tunaomba wananchi wenzetu watusaidie ili waweze kutusaidia kurejesha mikopo tuweze kusomesha vijana wetu wengine. Ufahamu wetu na kutokana na taarifa tulizonazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa wananchi wazalendo. Kuna wananchi ambao tunafahamu wana vipato wako mtaani na wamekuwa wakitutumia majina wananchi wazalendo na kutufahamisha namna wanavyopatikana, na tumekuwa tukizifanyia kazi taarifa hizi, na baadhi yao tumewapata na wameweza kurejesha pesa ambazo wamezipata kutokana na kukopa kutoka kwa bodi ya mikopo. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kampeni yetu ya Fichua imelenga katika kuzindua awamu ya kwanza ya kuwahamasisha wananchi kutimiza jukumu lao la kizalendo la kuwafichua wanufaika wa mikopo inayotolewa na serikali kupitia bodi ya mikopo ambao hawajitokezi na kuanza kurejesha. Kwa kupitia kampeni hii ya Fichua tutawatumia wanafunzi, watu mashuhuri akiwemo ndugu yetu MC Luvanda, na naomba mumpigie makofi tafadhali, na wengine wengi ambao kama baada ya hotuba yangu mtawaona, ambao wameweza kufikishia ujumbe na wametupa ushirikiano, na vile vile wao wenyewe wamejitolea kuongeza hamasa kwenye kampeni yetu ya Fichua ambayo tutaizindua muda sio mrefu. Kampeni hii itaendeshwa kwa kipindi cha miezi miwili kuanzia leo Juni 28 kupitia vyombo mbalimbali. Unajua sasa hivi kuna generation inaitwa generation nini? Z au X? Z. Kwa hiyo tutaenda kwenye hiyo mitandao ya jamii, tutaenda kwenye simu, tutaenda kwenye television na vyanzo mbalimbali vya taarifa ya habari au vyanzo mbalimbali vya habari, ili kusudi mwananchi yeyote ambaye ana fursa ya kushiriki katika kumfichua mnufaika atusaidie. Lengo letu kama nilivyosema awali, hii ni kampeni ya kizalendo ya kuhamasisha wenzetu ambao washanufaika na mikopo warejeshe, ili tuweze kuwapa wengine ambao nao wanahitaji mikopo ili waweze kutimiza ndoto yao ya kuweza kupursue au kuweza kusoma elimu ya juu waweze kusaidia familia zao. Kwa hiyo aidha, ninachowaomba wananchi wenzangu ni kwamba tushirikiane, tusaidiane kwa lengo la kuweza kusaidia kumfichua mnufaika ambaye amepata mkopo kwa kupitia bodi ya mikopo. Aidha, kama mlivyoona katika mabango yetu, kampuni hii inajulikana kama Fichua, kuwa hero wa madogo. Inalenga katika hilo hilo ambalo nimelisema kwamba tutakapokuwa tunawapata hawa wanufaika, tutaongeza uwezo wa mkopo wetu, na hivyo basi tunaongeza uwezo wa kutoa mikopo kwa vijana wetu, na vijana wetu nafikiri watatuelewa karibuni. Maanake najua vijana wetu wanasema kwamba boom haitoshi, lakini nadhani kwa miaka inayokuja nadhani boom itatosha, na hivyo watatuelewa vizuri sana. Sasa nije kwenye utaratibu wa kufichua. Kama nilivyosema awali, hii ni kampeni ya kufichua wanufaika wa mikopo kupitia ndugu, jamaa, marafiki, watu wanaitwa watu mashuhuri na watu mbalimbali. Kampeni hii inapenda kutoa mwongozo kama ifuatavyo.
Ili kutoa taarifa za wadaiwa, mwananchi anapaswa kutumia majina ya mnufaika wa chuo alichosoma, eneo analofanya kazi, jina la kampuni anayofanya kazi au anayomiliki na eneo ilipo hiyo kampuni au eneo ambapo anafanya kazi. Taarifa hizo kama kwenye mabango yetu na kwenye video clip na hapa nitazisoma pia, ni kama ifuatavyo. Mosi, anaweza kutuma taarifa hizo kwa kutumia barua pepe ya fichua@hesb.go.tz. Nadhani baada ya tukio hili tutatoa hizi taarifa wapi anaweza kufichua. Narudia tena, anaweza kutumia barua pepe ya fichua@hesb.go.tz. Pili, kwa kutumia ujumbe wa WhatsApp anaweza kutuma ujumbe kwa kutumia namba ifuatayo ya simu 0739 66 55 35. Tatu, kupiga simu kwenda namba ifuatayo 0736 66 55 35. Kuanzia tutakuwa na tuna call center yetu au tuna kituo chetu cha simu kitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 jioni, na akipiga simu itapokelewa na atapewa ushirikiano wa kutosha. Nne, kutembelea website yetu ya www.heslb.go.tz, halafu ubofye hii mrejesho na kuwasilisha taarifa hizo. Na tano, tuma ujumbe wa ndani au tunasema direct message kwenda mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter ambayo sasa hivi inafahamika kama X au Facebook kwa jina la HESLB Tanzania lililothibitishwa na lenye blue tick. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kuendesha kampeni ya urejeshaji wa mikopo. Kuanzia mwaka 2021 hadi 2023 tuliendesha kampeni ya Sifurisha ambayo ililenga kuhamasisha wananchi wenye uwezo kulipa mikopo yao hadi kufikia deni la zero. Kampeni ile ilijipanga na wananchi tuliwahudumia vizuri na ilikuwa ina manufaa makubwa sana kwa bodi ya mikopo. Hivyo basi, katika kampeni hii ya Fichua pia tumejipanga na taarifa zote tutakazozipokea tutazichambua na kumtafuta mdaiwa ili tumsaidie ili na yeye atusaidie sisi tuweze kusomesha vijana wengine wa Kitanzania. Kwa pamoja tunaamini kwamba tutakuwa mashujaa wa vijana wetu. Na au kama tunavyosema kampeni hii, Fichua kuwa hero kwa madogo. Mwisho kabisa, ndugu wanahabari, naomba nisisitize kampeni hii imelenga kwa wananchi wote kama nilivyosema awali, ndugu, mke au tunasema mwenza, mume, mzazi na wadhamini au yeyote ambaye mwananchi mzalendo atusaidie katika kuwafichua wanufaika wa mikopo ya bodi ya mikopo. Hivyo naomba nisisitize kampeni yetu imelenga kwa wananchi wote. Lakini vile vile naomba niwakumbushe wadhamini na wote waliosaini fomu za waombaji wa mikopo kuwa wana wajibu wa kisheria wa kuwafichua wanufaika wote wanaodaiwa. Bila kufanya hivyo, tutawatafuta wao wadhamini. Kwa hiyo tunawaomba watupe ushirikiano ili kuweza na sisi tuweze kutimiza wajibu wetu. Mwisho kabisa, naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema asiyeshukuru watu hata Mungu vile vile hamshukuru. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, na kwa sasa nipo tayari kwa uzinduzi wa kampeni yetu. Asanteni sana.
Asante sana ED. Naomba urudi tuweze kuonekana vizuri. Mahali ulipokuwa umekaa. ED atakata utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi kampeni hii. Naomba Anna.
Kisha ukazindua, usije ukakata utepe wa uzinduzi wa kitu ambacho.
Nisije nikakata utepe.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo tunahesabu ngapi?
Tatu.
So mnyanyue juu kidogo.
Ehe, ili wote waweze kushuhudia.
Ehe, ishatoka.
3, 2, 1. Kampeni ya Fichua imezinduliwa kama ambavyo mkurugenzi mtendaji ameonyesha hapo kwa ishara. Sasa Hadija, pia tunaomba ushike. Sawa. Nadhani tutatumia muda huu kupiga sasa picha za kumbukumbu tukiwa na bango. Tutakaribisha picha kadhaa. Kwanza tutaanza na kundi la management. Mtapiga picha kwa nyuma. Tutaenda kwa makundi mawili. Tutaanza row ya kwanza, alafu tutakuja row ya pili kwa sababu ya nafasi kwa ajili ya kumbukumbu. Tutaendelea kwa namba. Tuanze row ya kwanza ya management. Row ya kwanza management. Asante, naomba tufuate, tutafuata row ya pili alafu wengine tutakuwa tumewakilishwa. Row ya pili. Asanteni sana. Ambao wametuwakilisha kwa ajili ya picha za uzinduzi wa kampeni ya Fichua. Sasa tutakuwa na muda mfupi hivi, tunaomba uchukue nafasi yako kwa ajili ya kuweza kuangalia video. Tutakuwa na muda wa kuangalia video chache kati ya zile ambazo tumeziandaa. Tutaweza kuona nini ambao wamesema wale ambao wanaanza ama ambao wamejitolea kwa ajili ya kushiriki moja kwa moja kwenye kampeni ya Fichua. Waandishi, mnaweza mkageuza kichwa kidogo kwa ajili ya kuweza kuangalia video ambayo inaonyesha upande huu ambao umekaa. Unaweza mkarudisha kidogo kichwa.
Fichua kuwa hero wa madogo.
Jina langu naitwa Eric Bulaya, meneja urejeshwaji mikopo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ninapenda kuitambulisha kwako awamu ya kwanza ya kampeni yetu ya Fichua. Hii ni kampeni maalum inayolenga kukuhamasisha wewe na wananchi kutimiza jukumu la kizalendo kabisa la kuwafichua wanufaika wa mikopo ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambao hawajitokezi na kuanza kurejesha. Sote tunafahamu nguvu ya mitandao ya kijamii katika uhamasishaji.
Hivyo kwa kutumia mitandao yetu hii ya kijamii na njia nyinginezo, tunakushirikisha kuwafichua wadaiwa sugu. Wadaiwa hao ni wale uliosoma nao vyuoni, unaoishi nao mitaani, wale uliowadhamini, unaofanya kazi nao na wale unaowajua kuwa ni wanufaika lakini wanakaa kimya kabisa. Kumbuka, kwa kuwafichua unakuwa hero wa madogo, yaani shujaa wa vijana wa Kitanzania wanaohitaji kuwezeshwa kusoma elimu ya juu.
Ni rahisi, mfichue mdaiwa sugu unayemfahamu kwa kutuma majina, eneo analofanya kazi na chuo alichosoma. Tupigie simu namba 0736665533, WhatsApp namba 0739665533. Ingia www.heslb.go.tz, bofya imrejesho, barua pepe fichua@heslb.go.tz, DM Instagram, X zamani Twitter na Facebook. Fichua kuwa hero wa madogo. Wewe ndio future, timiza wajibu. Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako. Fichua kuwa hero wa madogo.
Kwa majina naitwa Hadija Omar Sultan, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam. Niko mwaka wa pili nikisomea shahada ya usimamizi wa biashara. Mimi ni yatima na nimepoteza wazazi wangu wote wawili nikiwa bado mdogo sana. Bila bodi ya mikopo nisingeweza kufika hapa nilipo. Hivyo basi, naomba wale wote wanufaika bodi ya mikopo ambao bado hawajarejesha au wale wanaorejesha kwa wasiwasi, basi tunaomba waweze kurejesha mikopo yao kwa wakati ili wale wengine wanaokuja wanaotaka kunufaika na mkopo huu waweze kupata kwa wakati. Bodi ya mikopo ilikuwezesha, jali na kuwahurumia wenye uhitaji wapate kuwezeshwa. Wewe ndio future, timiza wajibu wako.
Ni rahisi, mfichue mdaiwa sugu unayemfahamu kwa kutuma majina, eneo analofanya kazi na chuo alichosoma. Tupigie simu namba 0736665533, WhatsApp namba 0739665533. Ingia www.heslb.go.tz, bofya imrejesho, barua pepe fichua@heslb.go.tz, DM Instagram, X zamani Twitter na Facebook. Fichua kuwa hero wa madogo. Wewe ndo fichua kuwa hero wa madogo.
Habari, naitwa Anton Luvanda almaarufu kama MC Luvanda. Mimi ni moja ya Watanzania ambao wamenufaika na mkopo wa elimu ya juu na tayari nimekwisha rejesha na kulipa deni langu kabisa. Inasikitisha kuona kwamba baadhi ya Watanzania aidha kwa makusudi au kwa kujisahaulisha tu wameacha kurejesha mikopo yao na hivyo kusababisha kizazi kinachofuata kukosa mikopo. Naomba nikuhamasishe wewe ambaye bado hujarejesha mkopo wako, rejesha mkopo wako ili kuweza kuwasaidia wadogo zetu nao waweze kupata mkopo kwa ajili ya maendeleo ya maisha yao. Wewe ndio future, timiza wajibu.
Ni rahisi, mfichue mdaiwa sugu unayemfahamu kwa kutuma majina, eneo analofanya kazi na chuo alichosoma. Tupigie simu namba 0736665533, WhatsApp namba 0739665533. Ingia www.heslb.go.tz, bofya imrejesho, barua pepe fichua@heslb.go.tz, DM Instagram, X zamani Twitter na Facebook. Fichua kuwa hero wa madogo. Wewe ndo future, timiza wajibu. Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako. Fichua kuwa hero wa madogo.
Naitwa Kenneth Marco Mbweta, ninasoma.
Fichua kuwa hero wa madogo.
Naitwa Jafet Makiao, mwanafunzi wa Kampala International University in Tanzania. Nasoma degree ya udaktari na upasuaji, yani MBBS, niko mwaka wa tatu. Kipindi najiandaa na swala la kuja chuo na nilikuwa na kiu kubwa sana ya kusoma udaktari. Niliwaza sana juu ya namna nitakavyolipa ada na vitu kama hivyo, lakini alitokea rafiki yangu alinielezea sana kwamba bodi ya mikopo huwa waangalia watu ambao wana uhitaji, kwa hiyo una nafasi ya kuapply na kupata mkopo. Kweli nilifanya vile na nilipata, nilikuwa ni miongoni mwa hao ambao walipata mkopo. Ni ukweli kabisa kwamba mpaka sasa hivi mwaka wa tatu, mimi bila bodi ya mikopo singeweza kufika. Wewe ni mzalendo, mfichue ambaye hajaanza kurejesha mkopo aliyowezeshwa na bodi ya mikopo. Ndugu yangu, bodi ilikuwezesha, jali na kuwahurumia wenye uhitaji nao wapate kuwezeshwa. Wewe ndio future, timiza wajibu.
Ni rahisi, mfichue mdaiwa sugu unayemfahamu kwa kutuma majina, eneo analofanya kazi na chuo alichosoma. Tupigie simu namba 0736665533, WhatsApp namba 0739665533. Ingia www.heslb.go.tz, bofya imrejesho, barua pepe fichua@heslb.go.tz, DM Instagram, X zamani Twitter na Facebook. Fichua kuwa hero madogo. Wewe ndo future, timiza wajibu. Fichua kuwa hero wa madogo.
Naitwa Mboki Baska Imangala, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii kilichopo Dar es Salaam. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa usimamizi wa rasilimali watu. Kwanza kabisa napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniwezesha mimi kupitia bodi ya mikopo kuendelea na masomo yangu ya elimu ya juu. Ombi langu kwa wanufaika wote ambao bado hawajaanza kurejesha yale madeni waanze kurejesha hivi punde ili kuweza kusaidia ndoto za kila kijana ziweze kutimia. Wewe ni mzalendo, mfichue ambaye hajaanza kurejesha mkopo aliyowezeshwa na bodi ya mikopo. Wewe ndo future, timiza wajibu.
Ni rahisi, mfichue mdaiwa sugu unayemfahamu kwa kutuma majina, eneo analofanya kazi na chuo alichosoma. Tupigie simu namba 0736665533, WhatsApp namba 0739665533. Ingia www.heslb.go.tz, bofya imrejesho, barua pepe fichua@heslb.go.tz, DM Instagram, X zamani Twitter na Facebook. Fichua kuwa hero madogo. Wewe ndo future, timiza wajibu. Bodi ya mikopo tunawekeza kwa ajili ya
Nadhani tumeona hiyo ni sehemu ya video nyingi ambazo tumezitengeneza kwa ajili ya kujumuisha jamii iweze kuona na kushiriki katika kampeni. Kwa hiyo hizi video zitapita kwenye vyombo vya habari kuanzia ile ya kwanza ambayo itakuwa inaitambulisha kampeni na pia video za hao ambao tumewaona na wengine ambao hatukuweza kuonyesha hapa kwa sababu ya muda. Kwa hiyo tutapitisha huko, mtaziona kwenye vyombo vya habari, pia kwenye mitandao na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo baada ya kuona video hizo, hapa wako wawili, mmoja Jafet Makiao na Hadija Sultani. Wao tutapata nafasi ya kuongea nao baada ya jumuiko hili. Lakini hapa sasa ni kukaribisha maswali matatu. Kama kutakuwa kuna maswali baada ya kuwa tumezindua kampeni hii na haya ambayo tumeyaona, ili tuweze kuendelea na majukumu mengine. Kwa ambaye ana swali basi utasimama, utajitambulisha kwa jina, kitengo unachotokea, alafu utauliza swali. Karibu.
Asante. Naitwa Nora Damian.
Karibu.
Naitwa Pasco.
Naitwa Pasco Mwakyoma, natokea IOTV. Mimi swali langu lilikuwa ni motisha ipi mnaitumia kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanafichua? Maana naamini kama kampeni mlikuwa nayo muda mrefu, mmetangaza sana, na naamini hata watu ambao wamewaajiri, watu ambao wanaamini kabisa wamechukua mikopo walishindwa kuwaletea. Iweje kuwa kwa mwananchi wa kawaida kabisa ambaye anaona yani natafuta uadui na mtu bila kuwa na sababu ya msingi? Yaani kitu gani ambacho kitamfanya mtu awe motivated kufichua mtu?
Asante Pasco. Swali la tatu niliona mkono au linafanana na hilo la Pasco. Aha, sawa. Kwa hiyo ni maswali mawili. La tatu na la mwisho.
Naitwa Jumanne Maganzi, natoka CHTV. Kampeni ilionekana ni ya miezi 3 kwa kuanzia, pengine miwili iko pale. Je, baada ya kampeni utaratibu ukoje? Kwa sababu Tanzania yetu kubwa na tunajua kwamba tunahitaji kuwafikia watu wengi ambao access ya kupata hivi wengi wengine wako nje ya nchi au nje ya miji. Inaendeleaje kwa kuweza kuwavuta zaidi na kuwafikia kwa ukaribu ili waweze kurejesha hiyo mikopo? Asante.
Asante, nawashukuru ndugu zangu waliouliza maswali. Nawashukuru ndugu zangu waliouliza.
Nadhani mnanisikia jamani, au? Nitajitahidi kujibu maswali lakini mengine atamsaidia mkurugenzi wangu. Naomba nijibu swali la pili na la tatu, and then pia atakuja kuongeza swali la kwanza, atalijibu yeye mkurugenzi wa uwezeshaji na ushiriki wake. Kwanza nianze na swali la pili, motisha gani iliyopo katika kampeni hii ili mwananchi wa kawaida aweze kuwafichua? Kama ulivyonisikiliza kwenye ufunguzi, kampeni hii ni kampeni ya kizalendo. Labda niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kutafuta na kutafuta vyanzo mbalimbali ili kusudi kupata pesa ya kuwasomesha vijana wetu waweze kutimiza ndoto yao ya kuweza kusoma masomo ya juu. Lakini tunao watu ambao walikuwa ni wanufaika wa mikopo na wana kipato, lakini kwa sababu mbalimbali wanakuwa hawarejeshi tu kwa sababu hawataki aidha au kuwa wameona hakuna umuhimu wa kurejesha pesa hizi. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Kwenye sekta iliyokuwa rasmi urejeshaji ni mkubwa sana na waajiri wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana, na kwa kweli nawashukuru sana kwa hilo na nawapongeza sana. Lakini pia sisi kama bodi ya mikopo tumekuwa tukienda tukiboresha mifumo yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ni mnufaika wa mikopo ya elimu ya juu tunaweza kumpata na tunaweza kumpelekea bili yetu aweze kulipa mkopo wetu. Kwa hivyo basi hapa sisi tulipo ni kama kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe kama wananchi, ili wale ambao walikuwa ni wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu basi warejeshe, ili wenzetu wengine ambao wanataka kutimiza ndoto yao nao waweze kuitimiza ile ndoto yao. Kwa hiyo ndugu mwanahabari, ni kampeni ya kizalendo tu jamani, na hii iende mpaka hata kwenye taasisi zetu za ibada. Jamani, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tuulizane, bwana wewe unadaiwi? Kuna mtu huko hana hela ya kuweza kusoma elimu ya juu, hebu nenda kamalizia lile deni ili naye aweze kusoma, aweze kutimiza ndoto yake. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba motisha iliyopo ni uzalendo. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu wananchi wenzangu ni kwamba tuwe wazalendo, tuhamasishane. Tutaenda mpaka kwenye mechi za mpira. Mimi ni mshabiki mzuri sana wa mpira. Tutaenda huko uwanjani, wakati tunashabikia goli maybe tutaulizana bwana CTI wewe au unadaiaje, ili kusudi tuweze kusaidia wenzetu nao waweze kutimiza ndoto zao. Swali la pili kuhusu baada ya kampeni nini utaratibu. Ni kweli kampeni yetu ni ya miezi miwili, lakini kama ulivyonisikiliza Sikiliza kwenye ufunguzi nilisema kwamba hii ni awamu ya kwanza, itakuja awamu ya pili na awamu ya tatu. Lakini pia kama nilivyokuwa ninajibu swali la kwanza nilikuwa natoa majibu yake, pia tunaenda kwenye kuboresha mifumo. Kuanzia mwezi wa 7, yeyote ambaye ni mdaiwa wetu atakuwa anaingia kwenye mfumo, anaweza kuprinti mwenyewe akishamaliza deni lake. Kwa hiyo hahitaji hata kuja ofisini kwetu. Na hii yote ni kutokana na uboreshaji wa mifumo ambao tunaendelea kuwekeza, lakini pia kusaidia kutoa urahisi katika kurejesha mikopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kampeni yetu itakuwa ni endelevu na hadi tutakapofika kwamba kila ambaye tunamdai deni linabakia kuwa zero. Nafikiri nimemaliza. Asanteni sana.
Ya, kwa ridhaa yako mtendaji mkuu, naomba nitoe ufafanuzi kwenye swala la kwamba ni wangapi ambao tunatarajia kuwapata. Ni wangapi ambao tunatarajia kuwapata katika kampeni hii na matarajio yetu kwamba ni kiwango gani ambacho tunaweza kukusanya. Ni takribani ya wanufaika zaidi ya 50,000 tunategemea kuwapata katika kampeni hii, na tunakadiria kwamba baada ya zoezi hili kwenda kwa ukamilifu kwa 80% au 90% tutakusanya zaidi ya bilioni 2.
Labda niongeze kitu kidogo nimesahau, manake hili jambo mimi nalifanya kwa uzalendo tu. Ni kwamba hii ni sehemu ya vile vile ya shamra shamra zetu za miaka 20. Labda ni wataarifu tu ndugu wanahabari, Bodi ya Mikopo mwaka huu imetimiza miaka 20. Kwa hiyo moja katika shamra shamra zetu tunaanza na hizi kampeni ili kusudi watu waelewe kwamba Bodi ya Mikopo pia na serikali kwa ujumla imefanya kazi kubwa sana katika sekta ya elimu ya juu.
Basi nawashukuru sana. Tumruhusu mkurugenzi mtendaji aendelee na ratiba nyingine, alafu tutaendelea kutoa ratiba yako.
Umezingua. Kijana
Nawashukuru sana.
kama kawa.
Hivi leo nyewe ndo mmerusha live eh?
Eh.
Nataka tu